Habari tena ya jioni, natumai tu wazima katika Bwana. Ni jioni nyingine njema, imempendeza Bwana kukuhifadhi wewe na mimi kwamba hata jioni ya leo tumeweza tena kwa rehema zake na kwa neema yake kukusanyika ili kuweza kupokea na kusikia kutokana na kwake. Na hivyo basi, pasipo kupoteza muda, mutaniruhusu tena tusome Warumi 8 kuanzia mstari ule wa 28 hadi wa 30, tukiwa haswa jioni ya leo tutakuwa tunakabiliana na mstari ule wa 30, kipengele kile cha kuhesabiwa haki, kwa lugha ya Kiingereza justification. Alafu tuone Mungu atatusaidia aje. Basi mtaniruhusu sasa tusome Warumi 8:28 hadi 30. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Bwana alibariki neno lake jioni ya leo. Hasa kwa majuma kadha wa kadha yamepita, tumekuwa haswa tukiangalia kutoka Warumi 12 mstari wa kwanza, kipengee kile cha kwanza, jinsi gani sasa muumini aishi maisha ya kuwekwa wakfu, maisha ya utauwa. Na kipengele cha kwanza kabisa Mtume Paulo akawa anatupea misingi ya sisi kama waumini kuwekwa wakfu, na misingi hiyo ikawa ni fadhili ama rehema za Mungu, kwamba kama tutaishi maisha ya utauwa ni kwa sababu tunaangalia rehema za Mungu jinsi zilivyo nyingi na zilivyo kuu kwetu. Na hiyo ikatusukuma basi kurudi katika mlango wa 8 wa kitabu hichi hichi cha Warumi, haswa kuanzia mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Pale vipo vipengele vitano ambavyo Paulo anavishughulikia kutuonyesha wazi rehema za Mungu juu yetu. Na tukasema kwamba haswa kuanzia mstari mlango wa kwanza wa kitabu hichi ukipenda mpaka mlango wa 11, Paulo atawajibika kutuonyesha rehema za Mungu. Ndio maana akifika mlango wa 12 anasema, basi wapendwa, basi ndugu zangu, mnapotazama rehema za Mungu, peaneni mili yenu, present your bodies now as a living sacrifice. But we went to chapter 8 because chapter 8 captures all of them in those 3 or 4 verses from verses 28 to 30. Na tukaangalia rehema hizi za Mungu na tukaona kwamba kwanza kabisa kuna watu ambao Mungu aliwajua tangu asili, na hawa watu katika kuwajua ni kwamba aliwachagua miongoni mwa wenye dhambi, miongoni mwa wale ambao walikuwa wamekosea, miongoni mwa wale ambao walikuwa wamekiuka sheria ya Mungu kwa sababu ya mtu mmoja Adamu. Bwana Mungu akajichagulia watu, na watu hawa Bwana Mungu akawapangia hatima yao. Hayo ni mambo tuliangalia, tukasema rehema za Mungu hizi, kwamba ujiweke wakfu mbele za Mungu, kwa sababu hata kabla misingi ya ulimwengu Bwana Mungu alipendezwa kukuchagua, tena akakupangia.
Alafu tukasema sasa haya yalitukia katika umilele, lakini sasa katika wakati tukaangalia kwamba Bwana anawaita watu katika wakati wale wale ambao yeye mwenyewe alikuwa amewachagua na yeye akawa amewapangia. So katika wakati Bwana Mungu akawaita, ama hata waleo bado anawaita. Na hasa tunakabiliana na baada ya kuwa amewaita, Paulo anasema akawahesabia haki. Huu ni ule mkufu wa dhahabu, kwamba kipindi ambacho Bwana Mungu alijua hawa watu hatimaye lazima watukuzwe, kwamba hakuna yule aliyejulikana na akapangiwa na akaitwa alafu hatimaye asitukuzwe. Hapana. Na juma mbili zimepita sasa, tuliangalia katika kiufupi kufafanua hii kuhesabiwa haki haswa ni nini. Tukamalizia na mafafanuzi haya ambayo nataka tuanze nayo leo, the definition of justification. And we said John MacArthur helped me here in defining justification. So I'm going to read it in English, then by God's grace I'm going to translate it in our language, Swahili. And this is the definition by John MacArthur. Justification is an instantaneous act of God whereby, as a gift of his grace, he imputes to a believing sinner the full and perfect righteousness of Christ through faith alone, and legally declares him perfectly righteous in his sight, forgiving the sinner of all unrighteousness and thus delivering him from all condemnation. Yani kwa kiufupi mafafanuzi haya ni kwamba kuhesabiwa haki ni huku kwamba ni tukio ambalo ni la mara moja, hapo kwa hapo, ama Waswahili wengine wasema papo hapo, sawa sawa, yani tukio la mara moja la Mungu ambalo kwa hilo tukio Mungu humkarimia mwenye dhambi kama zawadi, yani akimhesabia haki muumini mwenye dhambi, akimhesabia haki muumini ambaye ni mwenye dhambi bado, hii haki anayohesabiwa ni ile haki kamilifu ya Kristo, na anahesabiwa hii haki kwa njia ya imani pekee. Alafu anatangazwa kisheria kabisa kwamba yeye ni mwenye haki kikamilifu mbele za Mungu. Na kwa hiyo basi Mungu amsamehe udhalimu wake wote na anamkomboa kutokana na hukumu. That is justification. So maybe you'll be wondering, unaweza kuwa unashangaa hii sasa inahusianaje na zile rehema zingine ambazo zimetangulia. Tulisema mlango wa 8 mstari wa 28 kuna kitu Paulo anasema kwamba kuna watu ambao Bwana Mungu amewaita kwa kusudi lake. Bwana Mungu amewaita hawa watu kwa kusudi lake. Alafu kuanzia mstari wa 29 Paulo anaanza kutuonyesha hawa ni watu wa aina gani. Ni watu ambao Bwana Mungu aliwajua tangia awali, Bwana Mungu akawapangia, alafu katika wakati Bwana Mungu anawaita, baada ya kuitwa wanahesabiwa haki. Lakini kama unakumbuka vizuri, tulisema kuna vitu vipengele ambavyo Paulo ameviruka, lakini vipo dhahiri kwamba vipo. Kama baada ya kuitwa tulisema mwito uko wa nje, the general call, na mwito uko ule wa ndani, the effectual call. Lakini mtu anapoitwa anafikia pale mahali pa kuzaliwa mara ya pili, manake huyu ni mtu ambaye amekufa katika dhambi zake na makosa yake. So lazima kabla ya imani, kabla ya toba, mtu huyu azaliwe mara ya pili.
Ndio maana yake Yesu anamwambia Nikodemo katika Yohana 3 kwamba Nikodemo, amini amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili hutauona ufalme wa mbingu. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna vipengele Paulo ameacha. Baada ya kuzaliwa mara ya pili ndio mtu anaona udhambi wake, kunakuwa na ile karama ya Mungu ya toba na imani. Sawa sawa. Kuna karama pia ya kukua adopted. So kuna vitu mingi Paulo ameacha, lakini tukasema aliendea the core matters, vile ambavyo viko katikati ya, yani ndio vya kimsingi, ambao ndio hiyo ya kujulikana, kupangiwa, kuitwa, na hatimaye sasa tumefikia kuhesabiwa haki. Sasa kama tulivyosema hapo awali, mtu anapohesabiwa haki ni kwamba anaposimama mbele ya Mungu, huyu mtu anakuwa ako na usawa, kwamba hana rekodi yoyote mbaya. Sawa sawa. Na haya tunayaona kuanzia mlango wa kwanza wa hichi kitabu. Paulo anaanza kuyashughulikia haya mpaka mlango wa 4. Milango ya kwanza mitatu anapeana kwamba upo uhitaji wa watu kuhesabiwa haki. Anaonyesha kwamba wasiokuwa Wayahudi ni wenye dhambi, walio Wayahudi ambao wako na sheria ya Mungu, wamepewa sheria ya Mungu, wao pia ni wenye dhambi. Na sasa watapataje kuhesabiwa haki? Akifika mlango wa 4, Paulo ako na mambo anaelezea pale. Twende na mimi mlango wa 4 wa Warumi mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Maana atapeana mfano. Kama umefika pale tunasoma Warumi 4 kuanzia mstari wa kwanza, haswa tunahitaji mstari wa 5, lakini tusome ndio tupate muktadha. Na Paulo anasema hivi, mstari wa kwanza: basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Mstari wa pili, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki, hilo jambo limejitokeza, kama Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mstari wa 4, lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Paulo analeta argument hapa kupeana mfano kwamba angalia, twendeni kwa baba yetu Abrahamu basi. Tuangalie Abrahamu alihesabiwa haki vipi mbele ya Mungu. Anasema hapana, si kwa matendo. Maana kama ni kwa matendo haikui kwamba ni neema, inakuwa deni kama unahesabiwa haki kwa matendo yako. Lakini anasema hapana, maandiko yako wazi kwamba alimwamini Mungu. Nakumbuka kwa tumesema tutashughulikia the means of our justification. Alimwamini Mungu, na katika kumwamini Mungu Abrahamu akahesabiwa haki. Hii iko wazi kutoka Mwanzo 15 mstari ule wa 6. Lakini sasa ule mstari tunataka ni mstari wa 5, na kuna swala tata hapa. Sasa mstari wa 5 unasema hivi: lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Sasa nasema kuna swala tata, maana sikia lugha Paulo anatumia, lakini kwa mtu asiyefanya kazi, yani kwa mtu aaminie. Ndio maana anaendelea sasa, bali anamwamini yeye ambaye ni Mungu, ambaye anamhesabia haki asiyekuwa mtauwa. God justifies the ungodly. Now there's a problem here. Iko shida. Maana inakuwaje Mungu anamhesabia haki mtu asiyekuwa mtauwa? Lipo tatizo hapa. Maana yake tushaambiwa tayari huyu mtu si mtauwa. Anahesabiwaje haki?
Na ni kwa njia gani ambayo Mungu atamhesabia huyu asiyekuwa mtauwa haki na Mungu awe wa haki? That God be just and the justifier of the ungodly. Labda usafiri nami mpaka kitabu cha Mithali. Haya ni maneno ya Mungu kuliana na Mfalme Sulemani. Ndio nikuonyesha kwa nini tunasema kuna shida hapa. Iko shida. Shida yenyewe iko hapa. Mithali 17 mstari wa 15. Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki. Nataka unifuate kwa makini. Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki. Maandiko yanasema hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Yule ambaye anamhesabia haki mtu asiyekuwa na haki, sawa sawa, na yule ambaye anasema mwenye haki hana haki, naambia wote wawili hao ni chukizo mbele za. Sasa kama kwa wanadamu kumhesabia mtu asiyekuwa na haki, umhesabie haki, unakuwa chukizo mbele za Bwana. Maandiko hapa yanatuambia Bwana huhesabia haki wasiokuwa wataua. Bwana Mungu ambaye amesema kuhesabia haki asiyekuwa na haki, mtu ambaye si mtaua hana haki, wapendwa. Sasa Mungu ana hold responsible mtu ambaye anahesabia haki yule asiyekuwa na haki. Anasema huyo hako sawa, ni chukizo kwa Bwana. Lakini Bwana anatuambia Warumi 4:5 kwamba yeye Bwana Mungu huhesabia haki mtu asiyekuwa mtaua. Na unajua ukifikiria kidogo tu unajua baba yetu Abrahamu ametoka wapi, kwa nini anaonekana kuwa hakuwa mtaua. Sawa sawa, alikuwa ni watu wa kuabudu mwezi na miungu, sawa sawa. Lakini kwa kumwamini Mungu, Mungu anamhesabia haki. Sasa inakuwaje? Hiyo ndio tatizo ambalo lazima tukabiliane nalo jioni ya leo. Inakuwaje Mungu amesema ukimhesabia haki asiyekuwa na haki, we ni chukizo mbele yangu? Lakini leo hii Bwana Mungu anahesabia haki wale ambao si wataua, wale ambao hawana haki yao wenyewe. Bwana Mungu anawahesabia haki. Sasa Mungu atakuwaje mwenye haki? Hilo ndio swala nataka kukabiliana nalo. Atakuwaje Mungu mwenye haki anapowahesabia haki wasiokuwa wataua ama wasiokuwa na haki? How can God be just in justifying the ungodly? And I remember the words of Abraham. Asema, kwani hakimu wa ulimwengu mzima hatatenda iliyo haki? Kwa hivyo iko wazi, kwanza ni swala liko katika akili zetu, lakini Mungu bado yuko na haki hata katika kuwahesabia haki wasiokuwa na haki. Sasa labda tuangalie kwa kiufupi kabisa uhalisia ama uhakika wa kwamba mwanadamu si mtaua. Vilikuwaje kuwaje kwamba mwanadamu si mtaua? Mwanadamu hana haki yake mbele za Mungu. Unakumbuka katika bustani ya Edeni, baada ya Mungu amemuumba Adamu, Mwanzo 2:16-17, akamweka katika bustani na anamwambia miti yote katika hii bustani Adamu unaweza kula, including the tree of life. Lakini kuna huu mti wa kujua mema na mabaya, matunda yake usile, maana ile siku utakula hakika utakufa. Mwanzo 3:6 tunajua yaliyompata Adamu na Hawa, wanakula. Na Paulo anakuja katika Warumi 5:12 anatuambia kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi ilipoingia ikaleta mauti, na sasa watu wote Wanakufa kwa sababu wote wametenda dhambi. Lakini nataka uende nami, kuna maneno Paulo atasema katika hii Warumi 5 kuanzia 12, ukiwapata wakati wako soma hadi 21. Mimi nataka kifungu kile cha 18 na 19. Kwa sababu ya Adamu tumejikuta katika huu udhalimu. Kwa sababu ya Adamu tunafanya yale yasiyofaa, tunaikiuka sheria ya Mungu. Lakini angalia Paulo anasema haya, Warumi 5:18 na 19, ukiwezeshwa wakati wako soma kuanzia 12 hadi 21. Lakini angalia Paulo anasema haya, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Kosa la nani? Yule mtu mmoja ambaye ametajwa mstari wa 12, Adamu. Watu wote wamefanya nini? Walihukumiwa adhabu. 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. The reality that we are ungodly. Sawa sawa, si ati maandiko yananena uongo, hapana. Kwa sababu ya mtu mmoja tumeingia katika adhabu. Kwa sababu ya mtu mmoja tumeingizwa katika udhambi. Sasa Mungu anahesabiaje haki mtu ambaye si mwenye haki? Je, ni kweli mwanadamu ni mkosa? Ndiyo. Ukiendelea hata Mwanzo 6:5 utayaona haya. Ukifika Mwanzo 19 ambapo pastor wetu mpendwa anashughulikia saa hii, utayaona haya. Kwa hivyo ndani ya Adamu sote tumehesabiwa dhambi, tu wenye dhambi. Na ndani ya Adamu huyu huyu sote tumehukumiwa tayari. So swala linabaki hilo hilo, Mungu anapataje basi kuhesabia haki mtu mwenye dhambi ama mtu ambaye si mtaua na Mungu bado abaki kuwa ni mwenye haki? Na jibu, wapendwa, liko rahisi. Jibu ni mtu. Sawa sawa. Jibu ni mtu. Mungu anakuwaje mwenye haki katika kuhesabia haki wasiokuwa na haki? Ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Kristo ndio anakuwa msingi, the grounds for our justification. Kristo anakuwa ndio msingi wa sisi kuhesabiwa haki mbele ya Mungu. Sasa turudi tena pale Mwanzo 2:17, tukabiliane na ule mstari pale. Mwanzo 2:17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile. Nataka uweke hilo kwa akili. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Bwana Mungu anamwambia Adamu usile. Alafu anapeana matokeo, ukivunja hii, ukiikiuka hii sheria. Bwana Mungu anasema kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Christ is the grounds for our justification. Jinsi gani Mungu anahesabia haki watu wasiokuwa na haki? Kristo Yesu. Yeye ndio suluhisho, yeye ndiye jibu. Sasa Kristo atayafanya fanyaje haya? Sheria imesema Adamu, mti, matunda kutoka kwa mti wa kujua mema na mabaya usile. La kwanza hilo. Ile siku utakula Adamu, kufa utakufa. Kwa hivyo kwa sheria ya Mungu kwa njia moja ilikuwa iwekwe kikamilifu, lakini ikikosa kuwekwa kikamilifu, sheria ya Mungu inakuja na madhara yake. Iweke usile, ukila kufa utakufa. Nataka sasa tutembee na mawazo hayo. Nataka tutembee na mawazo hayo. Sasa Kristo anakujaje katika hii taswira yote tuko nayo?
Maana mwanadamu tumeshaona pale awali kwamba kwa sababu ya Adamu ameshahukumiwa, mwanadamu ni mdhambi. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kuleta matendo yake yoyote ama haki yake yoyote mbele ya Mungu. Isaya atayasema haya katika Isaya 64:6 kwamba matendo yako ya haki mbele ya Mungu ni kama tambara bovu. Mwanadamu amefilisika kabisa, hawezi kuleta chochote mbele za Mungu ambaye ni mtakatifu. Inapasa mwanadamu aangalie msaada wake kutoka nje. Sawa sawa. Na labda naweza tulia hapa kuwaonyesha wazi kwamba wale wengine wote ambao wanajiita walianzisha madini, sawa sawa, iwe ni Uislamu, iwe ni Ubudha, iwe ni Uhindu, iwe ni hii yetu ya African Tradition Religion, hakuna hata moja. Maanake sote tulikuwa ndani ya Adamu alipokosa. Kwa hivyo sote msaada wetu lazima utoke nje. Na msaada wetu wapendwa ni Kristo Yesu. Yesu ndiyo suluhisho. Sasa Yesu atafanyaje? Utakuwaje kuwaje? Maana sheria ya Mungu ilikuwa iwekwe kikamilifu, ikivunjwa sheria ya Mungu inakuja na madhara. Kwa hivyo Yesu lazima aiweke sheria ya Mungu kikamilifu, lakini wanadamu wameshakosa. Yesu lazima afe. Ende katika kifungu cha Wakorintho wa pili, na hii hapa ndio tutapata jibu. Basi ni jinsi gani Mungu anapata kuhesabia haki mtu ambaye hana haki, mtu ambaye ni muovu, mtu ambaye si mtaua? Jibu ni Kristo Yesu. Kwa njia gani? Imputation, eh? Sawa sawa. Imputation hiyo hiyo kuhesabiwa, sio? Pastor, naweza saidika hapo. Tafuta neno ya imputation, Joshua toka Tanzania wewe bana. Imputation, nitatumia tu hilo neno la kuhesabiwa, sawa sawa, kuhesabiwa. Maana utaona hapo mbele zile dhana potofu zilizoko, lakini angalia maneno ya Mungu. Paulo anasema yeye, yani Kristo asiyejua dhambi, alimfanya Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Sehemu ya kwanza, lazima deni la dhambi lilipwe. Kwa hivyo Kristo anafanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kristo anafanywa kuwa dhambi, dhambi zetu zinahesabiwa kwa Kristo, sisi tunahesabiwa haki yake. Sawa sawa. Sasa ipo tatizo hapa, manake mara nyingi tukisikia mahubiri kuhusu Kristo huwa sana yanashughulikia kufa kwake msalabani na kuzikwa na kufufuka. Basi ni kwa nadra sana ambapo tunasikia watu wanashughulikia umuhimu wa Kristo kukaa ile miaka alikaa. Mara nyingi tunasikia tu alikufa kwa sababu ya dhambi zako ukimwamini, lakini watu hawashughuliki na hiyo. Ni kweli na iko na sehemu yake. Kristo alifanywa toleo la dhambi, dhambi zetu zilihesabiwa kwake. Lakini wapendwa, si hivyo pekee, kuna haki yake ambayo imehesabiwa kwetu sasa. Kwa hivyo tuangalie kile kipengele cha kwanza. Bwana Mungu amemfanya yeye asiyejua dhambi kuwa dhambi. That's the ground for justification, eh? Christ was made sin. Tulisema tukiongea hivyo hatumaanishi kwamba Kristo alifanyika dhambi, bali alikuwa toleo. Sawa? Alikuwa yeye ndiyo sadaka ya dhambi. Dhambi zetu zilihesabiwa juu yake. Tusome Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 6.
Tuyaone haya kwamba yalitabiriwa kitambo. Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 6. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, sawa sawa, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari wa 6, nataka unifuate kwa makini. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Bwana akafanya nini? Na Bwana ameweka juu yake, si ndani yake, Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Suluhisho liko wapi? Dhambi zetu zinahesabiwa kwa Kristo, sawa sawa. Dhambi zetu zinahesabiwa kwa Kristo. Wakorintho wa pili 5:21 imetuonyesha yeye asiyejua dhambi amemfanya kuwa dhambi, amehesabiwa, dhambi zetu zimewekwa juu yake. Isaya anatuambia Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. So kwa njia hiyo tunapata masamaha ya dhambi, the forgiveness of sins. But justification is more than the forgiveness. Maana kama Bwana Mungu alimtweka tu maovu yetu yote na ikawa ni hivyo, bado wapendwa, tuko na shida. Sawa sawa, bado lipo tatizo. Maana nimekuambia tulipokuwa tunasoma Mwanzo 2, ukuwe makini, Adamu usile. Sawa sawa, hilo ndo la kwanza, usile. Lakini ukila Adamu, matokeo ndiyo haya. Sasa Adamu amekula na hata waleo twafa. Sawa sawa. Sasa Kristo ameshatwikwa maovu yetu yote. Bwana amemwekea juu yake, sio ndani yake, juu yake makosa yetu yote. Lakini wala hilo halitoshi. Maana kama alitimiza hilo peke yake, iko shida. Sheria ya Mungu haijawekwa. Utakuwaje kuwaje? Kutakwendaje? So unakumbuka maneno ya Yesu, Mathayo 5:17. Twende pale Mathayo 5:17. Kristo anayesema haya, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Sikuja kuitangua sheria, sikuja kutangua manabii, hapana. Kristo anasema kuja kwangu limekuja ili niitimize sheria. Sasa katika ile sehemu ya kwanza, wala Mungu hafichi dhambi zetu chini ya zulia, eh? Sawa, akasema nimeziweka hata sikumbuki. Hapana, sin has to be punished in whichever form. Sawa sawa, utakubali ipanishiwe katika Kristo, haleluya, amina. Sivyo juu yako mwenyewe. Lakini twasema hiyo haitoshi, maana sheria ya Mungu imevunjwa. Na ndio maana tunakuja pale mahali pa pili sasa, ambapo Kristo lazima alikuwa afanye the provision of righteousness. Sawa sawa, the provision of righteousness. Now when you go back to 2 Corinthians 5:21, he made him who knew no sin to be sin. Why? So that we may be counted as the righteousness of God in Christ Jesus. How? Tunahesabiwa aje haki mbele ya Mungu? Nasema sheria ya Mungu mikono yake mikuu miwili, eh? Lazima iwekwe kikamilifu, isipowekwa iko na madai. Adamu usile, usipokula utakufa. Adamu ameshakula twafa.
Kama Kristo ilikuwa kuja kwake ni kwa sababu ya kufa kwa sababu ya dhambi, swali watu waulizana kila siku, alikuwa yuangojelea nini mpaka amalize miaka 30? Angekaa kaka labda kama mjomba wangu Fragrance, agongelewe msumari, afe, afufuke siku ya tatu. Ama kama alizaliwa Monday, by Friday msalabani, Sunday afuke arudi zake. Kwa nini akae miaka 30? Kama lengo ilikuwa tu ni kufia mwanadamu? Hapana. Tulikuwa tunajadiliana na Lino kwa sababu tulikuwa tunasema hata unaposoma Wakorintho wa kwanza 15 kuwa makini. Injili ndio hii, Paulo anasema mliipokea mwasimama kama hamkuamini bure. Hapa anasema kwamba Kristo alikufa. Palipo na kufa kwa mtu lazima kulikuwa na kuishi, wapendwa. Mtu hafi asipokuwa aliishi. Itakuwa maajabu kwamba usike ulikufa na hukuishi. Unajua unaweza fikiria, lakini mtoto ndani ya tumbo yuaishi. Sio? Huwezi kufa pasipo kuishi. Kwa hivyo ni ile Paulo tu anaassume, anajua akisema Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, katika dhana yako, katika mawazo yako unajua kuna vile aliishi. Kwa nini aishi basi? Kwa nini akae huo muda wote mpaka asimame aseme nani kati yenu ananihukumu kwamba mimi ni mwenye dhambi? Ilimpasa Kristo aiweke sheria ya Mungu kikamilifu. Kama vile alitufia katika kulipa deni letu la dhambi, Kristo ilibidi aishi maisha ya utauwa ili kwamba haki yake ihesabiwe kwako na kwangu sisi ambao tunasema tumemwamini Kristo. Maana hata hivi umekaa hapa, sawa sawa, hata hivi umekaa hapa tangia asubuhi mpaka saa hii, hujaweza timiza sheria ya Mungu kikamilifu. Hujampenda Mungu kwa akili yako yote. Nasema kweli, hujampenda Mungu kwa moyo wako wote. Na hiyo ni amri tumepewa. Yesu aliulizwa sheria gani kuu? Sema ya kwanza hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Wewe jiulize, Omondi, nampenda Mungu kwa akili yangu yote vipi? Tusikuwe wale watu wa kusoma tu, lazima nimpende Mungu kwa akili yangu yote. Wampenda Mungu vipi kwa akili yako yote? Joshua, kwa nguvu zangu zote. Hata na udogo wangu tena nini, mpende Mungu kwa nguvu zangu zote. Sijaweza. Sasa Mungu atapataje kuona haki mbele? Maana yake lazima, kumbukeni wapendwa, hili ndio tulilisema. Swala la wokovu ni swala la haki. Sijui kama mwayakumbuka haya maneno. Tuliyarudia hapa kwa kusisitiza kwamba kama utasimama mbele ya Mungu siku ile na apate kukuruhusu katika mbingu yake, mtu mwenye haki. Lakini tunajua hata katika wokovu bado hatufanyi yanayompendeza, hatuishiki sheria yake kikamilifu. Hii haki itatoka wapi? Basi ni kwa sababu Kristo, sababu hiyo ndio Kristo akakaa akaishika sheria, akaiweka torati kikamilifu. Pasipo yeye ndio wa pekee ambaye ameweza kuitii sheria ya Mungu moja kwa moja, kukipenda kipengele kwa kipengele, sawa sawa, bila kuvunja hata sehemu moja ya sheria ya Mungu. Na katika kufanya hivyo sasa Bwana Mungu anafanya ile exchange, eh? Tumesema solution nini? Imputation, kuhesabiwa. So Kristo, dhambi zetu zinachukuliwa zinawekwa kwa Kristo, alafu ile haki yake inahesabiwa kwako wewe ambaye umeamini, si kwa kila, kwa yule anayeamini. Sasa haki ya Kristo inahesabiwa kwake, kwamba unaposimama mbele ya Mungu si haki yako, maana huna haki ya kuleta mbele za Mungu. Huna haki ya kuleta mbele za Mungu kwamba ile siku, nakumbuka kwa tukiipua mfano kwamba ukifika pale mlangoni hiyo Omondi na ulizwe kwa nini nikuruhusu, usianze kusema nilifunga, sijui nikaomba, sijui nimeenda kanisani kila Jumapili, kila Jumatano. Hapana. Hiyo kwa tuelezea akasema ukiulizwa ilikuwa ni kwa mfano tu, maana hatujafika, si tungali hapa. Sasa sijui anakuwaje kuwaje, lakini najua Paulo alisema absent from this body, We are present with the Lord, eh? Akiwa anapeana mfano huyo alikuwa anatufunza akasema ukifika pale na ikiwa ni hivyo, uliza tu Kristo yuko wapi? Ukiambiwa ndio yule. Sasa kama utaniruhusu hapa. Sawa, ni yule yule Kristo. Haki yake sasa inahesabiwa kwetu. Na ndio maana pale awali tulikuwa tumewaonyesha kwamba hata Paulo anasema that I may be found in him, not having my own righteousness which is of the law, but the righteousness which is by faith, by faith in Christ Jesus. Philippians 3:9. Nipatikane ndani yake, sina haki yangu ambayo yaja kwa sheria, lakini haki ile ambayo ni ya imani, kwa imani ndani ya Kristo Yesu. So wapendwa, lazima mambo mawili yakuwa dhahiri kwamba Kristo dhambi zetu ziliwekwa kwake, zilihesabiwa kwake, na sasa haki ya Kristo inahesabiwa kwetu. Kwa hivyo sasa Mungu ako na haki anapohesabia mkosa ama asiyekuwa mtauwa haki. Kwa nini? Sababu Kristo alifanya hiyo kazi iliyohitajika. Ndio maana Paulo, nenda nami kwa uharaka, Warumi 3:26, Paulo atayaongea haya. Warumi 3:26. Niruhusuni tu nianze kutoka 21, najaribu kutafuta muktadha vizuri. Kuanzia 21. Lakini sasa Mungu alipokuwa tunapitia kitabu cha Warumi sema habari njema hizi sasa. Kuanzia Warumi 1:18 habari ni mbaya. Sote tumekosa, sote tu wenye dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Lakini angalia Paulo anasema lakini sasa, but now there is a righteousness from God. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Unaposikia mstari wa 22, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi. Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. 26, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe Mungu awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. The dilemma is solved. Huh? Ile shida inatatulika katika mtu, na huyu mtu ni Kristo. Ni jinsi gani Mungu anakuwa na haki kuhesabia waovu haki? Kristo Yesu. Wala Mungu hachukui dhambi akazificha, hapana. Lazima aziadhibu. Ameziadhibu katika Kristo. Wanadamu wanahitaji haki, hawana haki, wamefilisika. Anachukua haki ya Kristo anawahesabia. Ni rehema za Mungu, wapendwa. Unatatizika, angalia, hii ni rehema ya Mungu. So unajiweka wakfu, unajitolea, unamtumikia Mungu ipasavyo. Kwa sababu gani? Unapoangalia hata vile uko leo, humpei Mungu ile haki anayohitaji, hukui mwaminifu vile anavyohitaji yeye. Ni kwa Kristo Yesu, haki ya Mungu ambayo inafunuliwa kando na sheria, lakini manabii na Torati vinaishuhudia hii haki ni kwa imani. So there we have our means of justification is by faith. Sawa sawa. The means of justification, read Romans 3:21 all the way to 26. The means of our justification is by faith and faith alone. Mungu hawezi kuhesabia haki kwa bidii yako mpendwa. Wewe jipie juhudi, jitume. Isipokuwa umeweka imani yako kwa Kristo, Huwezi hesabiwa haki. So the ground, Jesus, because in him we have the forgiveness of our sins and the provision of righteousness that God requires of each and every one of us. But then the means is by faith. Ni kwa njia ya imani peke yake. Kwamba ni wewe. Cha kutumaini mimi sina, damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Basi kwako Yesu nasimama. Kwa nini? Wewe ndiye mwamba, mimi ni salama. Ndio afike ile sehemu ya 4 anasema nikiitwa hukumuni, bana rohoni. Rohoni ipo amani. Hapo asema nikivikwa haki yake, wala sina hofu mbele yake. Nakumbuka yule kijana mtoto mpotevu aliporudi, mvalisheni, mvalisheni, mvalisheni joho huyu kijana. Naitwa Joho, si Joho yule governor, Joho. Sawa sawa, mvalisheni joho. Ankuja na baba, mvalisheni. Lile joho likiondolewa, Kristo akiondolewa, wapendwa, mbele za Mungu tu wenye dhambi, hatuna haki ya kusimama mbele ya Mungu. And then what's the nature? What's that nature of our justification? Now this justification does not happen inside. It's not something that happens in you. It's a pronouncement. It's a declaration. Sawa sawa, ni kutangazwa na Mungu. Hii ni lugha ya kisheria. Sawa sawa, ni lugha ya kisheria kwamba Bwana Mungu kwa sababu ya Kristo sasa anaweza kutangaza Pastor Yeri ni mwenye haki mbele yake. Si kwamba kuna kitu kinafanyika ndani yako Mungu akitangaza, hapana. Iko kazi itafanyika ya utakaso, sawa sawa. Lakini umekumbuka tumefafanua hili kuhesabiwa haki, tukasema ni nini? Ni tendo la Mungu la mara moja, papo kwa hapo. Si ati ni jambo ambalo litajirudia, hapana. Labda tupeane mfano. Kuna wale ambao wanapanga panga, pengine wanataka kuoa na kuolewa. Sawa? Inox, sawa? Festus, Jackie. Sasa ile siku Pastor Yeri akisimama hapa akisema kwa ile nguvu ambayo ama mamlaka nimepewa na watangaza kuwa bibi na bwana. Ni status yenu tu imechange. Some few minutes Jackie alikuwa Jackie, Festus alikuwa Festus, sio? Lakini anaposema akasema kuanzia sasa kwa ile mamlaka ambayo nimepewa na watangaza. Kama Jackie alikuwa mkora, bado ni mkora. Kitu kimegeuka ni kwamba sasa amekuwa mke wa yule mwingine, amekuwa mme wa. Sawa sawa. Hakuna kitu kinachotendeka ndani yako wakati hii declaration imepeanwa. Sawa sawa. Ama hata ukienda pengine mfano mwingine wa kotini, kesi imeendelea, ushahidi umepeanwa, alafu siku ya hukumu imefika, hakimu anasimama pale na anasema angalia ushahidi nimeangalia, kila kitu mmesema, lakini Omondi si mkosaji. Hiyo dakika hiyo Omondi amegeuka kutoka la kuwa huwa anaitwa nini? Ha? Eh? Mtuhumiwa. We, haya. Sijui kama liko sawa hiyo. Liko sawa. Mtuhumiwa na amekuwa mtu huru sasa kulingana na sheria. Sawa sawa. Lakini si kwamba ati vile jaji ametamka kile ametamka, kuna mabadiliko yamefanyika katika moyo wa Omondi. Ako vile alikuwa tu kulingana na huu ushahidi, kulingana na ushahidi nimepewa, nimeangalia kulingana na sheria huyu mtu ako huru. Hilo ndo linatukia. Sawa sawa. Wala Mungu ametuita, sawa. Mambo yamefanyika, umezaliwa upya. Mungu sasa anatangaza. Sawa sawa. Once for all. Unajua wako wa Roma Catholic, na lazima tuliseme ili wao wanaamini kwamba justification inabadilisha, inaleta mabadiliko. Hapana, haifanyi hivyo. Hili ni tangazo. Sawa, Mungu anatangaza kwamba sasa wewe ambaye umeweka imani yako kwa Kristo, sasa wewe amekuhesabu kuwa mwenye haki kwa sababu ya Kristo. Sasa hizo kazi zingine zitafuatia ni sawa, Tuwajua iko kazi ya utakaso, positional, inaitwa positional sanctification, utakaso wa nafasi, kwamba katika nafasi unasimama kweli, wewe umetengwa, umewekwa kando. Lakini kuna progressive sanctification, utakaso unaoendelea sasa unafanywa. Kumbuka Warumi 8:28, sawa sawa, yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanampenda Mungu, kwa wale ambao wameitwa. Wale walioitwa wamefanya nini? Wamepangiwa ili wafananishwe, sawa sawa, progressive sanctification. Lakini haswa justification isichanganywe, kuhesabiwa haki kusichanganywe na utakaso, ni mambo mawili tofauti. Hatimaye sasa basi matunda ya huku kuhesabiwa haki gani? Matendo mema, Waefeso 2:8 hadi 10, sawa sawa, haswa 10. We are his workmanship created in Christ Jesus unto good works. Good works are as a result. Ufanyi mema uokoke? Hapana, waokoka ndio sasa ufanye mema, sawa sawa, ndio sasa utende mema. Umeshafikiana? So hapo tumeweza kwa rehema za Mungu kuangalia vipengele vyote vinne. Linux alikuwa ananiambia, ndugu, hutamaliza. Nikamwambia Bwana Mungu amenipea hekima kidogo, najua vile tutapanga. The nature is just a legal declaration. Sawa, tangazo la kisheria. Sawa sawa. The grounds, misingi ya kuhesabiwa haki, Kristo Yesu. Kwa njia gani? Imputation, eh? Sawa. Dhambi zetu zimehesabiwa kwake, haki yake imehesabiwa kwetu. What's the means of our justification? Faith and faith alone. The fruit, good works. Wewe sema nimehesabiwa haki na waishi kama mtu wa ulimwengu, kwa sababu na Mungu alishatangaza mimi ni mwenye haki. Hapana, matendo mema. Ndio utaelewa kwa nini Yakobo anasema imani yako ndugu haina matendo. Tutajuaje uko na imani? Imani iko ndani huko, tutajuaje umeokoka? Maana vile Omondi umekaa hapo ni Omondi ile tunakutana naye kila siku. Matendo. Kristo alishasema haya. Sawa sawa. Kwa matendo yao mtawajua, kwa matunda yao mtawajua. Sawa sawa. So now it's the mercy of God. Justification, anakuhesabia haki wewe ambaye huna haki yako mwenyewe, huna cha kuleta mbele za Mungu. Kwa rehema zake, kwa sababu ya Kristo anakuhesabia haki. Sawa sawa, anakuhesabia. So tumeona rehema zake katika kutuchagua, kutujua kabla wakati, alafu akatupangia. Yani tuko hapa na tuko na ile uhakika. Nilikuwa naangalia memorial service ya mwenda zake John MacArthur, na watoto wake walikuwa wanasema ile Jumamosi kabla yeye kufa Jumatatu, walifika wakamuuliza masaa ya mchana, mzee, uko tayari kufa? Na mzee bila kuzubazuba akamwambia niko tayari bana. Maana yake sasa hata nimeambiwa nikiwa nitapona hapa, siwezi tena hubiri, siwezi imba. Sasa nafanya nini hapa? Nikapoza hapo nikajiuliza, wewe niulize mimi. Hapo sasa bana, sasa wakamuuliza ile swali gumu mpaka wenyewe wana admit kwamba ilikuwa swali gumu kuuliza mzee. Akamwambia sasa uko tayari tumuombe baba akuchukue? Na wanasema bila kusita sita, akamwambia muombeni anichukue. Nikapoza hapo nikajiuliza, tumeokoka ama tuagesi? Yaani mtu wewe mwambieni bana nataka. Ingekuwa wewe umefunga mapepo yote ya kifo na mauti, umeasanya, umefanya kila aina ya jambo. But mind you, you stand before God not because of your good deeds, nothing. It's because of Christ. So it should be a joy that by your mercies, Lord, you called me. And not just a general call, your effectual call. Tuliona hizo rehema za Mungu kwamba wengi wanaisikia Injili Lakini Roho wa Mungu kwa rehema zake anafanya kazi katika wale ambao Bwana Mungu aliwajua na akawapangia. Tushapangiwa hatima yetu. Mwanzo mtoto wake alisema tukimuuliza kama yuko tayari kufa, sasa tulikuwa tuulize yuwajua yuenda mbinguni ama haendi. Tunajua yuaenda huyu mzee. Akasema we, yaani wako na uhakika. Kwa nini? Aliwajua keshawapangia. Yaani hata kuchukua wewe aanze kazi alafu ashindwe kuimaliza. Wafilipi 1:6, ile kazi njema ambayo Bwana Mungu ameianza ataikamilisha hadi ile siku ya Kristo. Hizi ndio rehema za Mungu zilivyo nyingi, na basi zatakana zikupeleke wewe na mimi, zitusukume kuishi maisha ya utauwa. Sawa sawa, kuishi maisha ya utauwa. Asimpendeze Mungu kwamba uyatafakari haya. Iwapo uko hapa umemwamini Mungu, angalia vile jinsi rehema zake na fadhili zake ziko mingi kwako. Hukuwa wamtaka, hukuwa wampenda, akija hivi waenda hivi, wamtoroka, rehema zake amekuvuta kwake. Kwa nini basi usimuishie? Lakini uenda kwa uko hapa hujaamini, uenda kwa uko hapa labda wajidanganya umeamini na hujaamini. Angalia wingi wa rehema zake, mlilie basi, muite. Bado hata leo maneno ya Kristo yako, njoo, njooni kwangu nyote msumbukao na mlemao na mizigo mizito, nitawapumzisha. Mlilie Bwana, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Nakwambia hata jioni ya leo ni mwaminifu, anaweza bado kukuvuta kwake yeye mwenyewe. Na kwa rehema zake basi juma lijalo kama Kristo hajakuja, tungali tu hai, tutaangalia sasa kipengele kile cha mwisho cha kutukuzwa. Bwana alibariki neno lake. Niruhusuni tuombe. Wewe uliye mwingi wa rehema, twakushukuru tena jioni ya leo. Bwana, neno lako limetudhihirishia na kutuonyesha wazi jinsi ulivyo mwingi wa rehema kwetu. Basi tusaidie Bwana kuyatafakari haya. Wale ambao Bwana umeshawavuta kwako, waimarishe Bwana na kuwathibitisha katika kweli hizi. Wale ambao Bwana bado twakurai na kukusihi kwamba uwe mwingi zaidi wa rehema kwao, ruhusu Roho wako Bwana akafanye kazi mioyoni mwao na ukawavute kwako mwenyewe, kwamba Bwana hatimaye kuanzia sasa wanao hao ambao wamekuwa wakisikiza mafundisho haya watakuwa na kuwajibika katika kukuishia wewe na kukutumaini, kukutegemea, kuishi maisha yaliyo wakfu mbele zako kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Basi twakushukuru maana tunajua uaminifu kwamba Bwana umesikia na Bwana utafanya na kutenda kama inavyokupendeza wewe. Ni kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini. Nitamruhusu Pastor aje atukamilishie, Pastor Yeri, na Mungu atubariki.
Nakuabudu maana ndiwe Bwana, nakuabudu maana ndiwe Bwana, nakuabudu maana ndiwe Bwana, nikuitapo Bwana hushuka, nakuabudu maana ndiwe, nakuabudu maana ndiwe Bwana, Bwana wangu Yesu ndiwe. Oh, nikuitapo napo Bwana unashuka. Tunakushukuru Mungu ambaye umetuajalia kuweza kusikia kweli zako jioni hii ya leo.
Bwana, tunajua ya kwamba hazijakuja kwa sababu ya kuifahamisha akili, bali Bwana ya kuweza kuugusa moyo na hata kutubadilisha kwamba tukaweze kuenenda katika kweli hizi. Sasa Bwana, saidia kila mmoja ambaye ameweza kusikia habari hizi, hata watakaozisikia baada ya siku zingine zitakazokuja Bwana, kwa kuwa ziko mitandaoni, kwamba maisha yao yakaweze kuletwa mahali pa imani na kusababishwa kutembea katika ukweli huu, e Bwana, ukibadilisha hali yao ya maisha hapa duniani tunapongojea Mungu wetu wa rehema. Ni katika jina kuu la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen, amen, amen.